Yeah.
Ndugu zangu katika Kristo na dada zangu, kwa majina ni Robert Okiega, nikihubiri kutoka hapa Nakuru katika chaneli hii ya Watchmen of Mount Zion, na hii channel ndiyo inaanza, ingawaje si mpya katika ground, lakini tumeanza kuingia live katika YouTube na tuko na presentation kadha wa kadha ambazo tungependa kupeperusha ili tuweze kusaidiana katika njia hii ya kiroho, ili kila mtu aweze kuhusika katika kazi ya Mungu, maana wakati haupo tena. Tuko na presentation kama vile Laodicean. Ni vizuri tujue wana Laodikia ni akina nani, maana pia hapo kuna utata na condition ya hii kanisa iko katika condition ya aina gani. Maana tukisoma katika Ufunuo wa Yohana tunapata kwamba si baridi si moto, haijulikani imesimamia wapi. Hii ni fundisho ambalo pia lina utata, lakini Biblia na roho ya unabii itaweza kutuongoza kwa hayo. Kuna presentation nyingine ya pili ambayo ni Philadelphia. Ni mlango ambao umefunguliwa kulingana na Ufunuo wa Yohana. Usisahau kwamba Laodikia mlango umefungwa na Kristo anabisha akiwa nje. Sijui ni nani aliye ndani, lakini hilo tutakapoendelea na presentation ya Laodikia tutaweza kuona. Philadelphia ni mlango uliofunguliwa na watu wanaingia wakitoka, na usisahau kwamba ili kanisa liwe Laodikia lilitoka mahali na mahali hapo lilitoka mlango uliofunguliwa. Ndio maana Yeremia 6:16 inasema turudi katika mapito yale ya kale. So hayo yote tutaweza kuona na tutaweza kuona, je, watu watarudi katika mapito ya kale? Presentation ya tatu ni ya 144. Kulingana pia na kitabu cha Ufunuo kuna 1,044. Tutaweza kuangazia na tutaweza kuona ni kina nani haswa ndio watakaomaliza kazi. Maana 144 pia ni fundisho lingine lenye utata, watu wamejita wengi, watu wamedai wengi, lakini Biblia na roho ya unabii itaweza kutueleza mambo bayana na kwa uwazi. Kuna fundisho lingine pia la nne. Hawa ni wafanyikazi wa saa 11. Je, hawa wafanyikazi wa saa 11 ni wagani? Ni hawa wa mshahara ama wako si wa mshahara? Pia wafanyikazi wa saa 11 wameitwa wako shambani. Nani? Je, wewe ni mfanyikazi wa saa 11 ama wewe ni mfanyikazi aina gani? Uko shambani ama haupo shambani ama unadai tu? Tuangalie fundisho lingine la tano. Kuna miungu Babeli. Je, unamwabudu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, ama uko katika miungu ya Babeli? Tunaweza kuangalia miungu ya Babeli chanzo chake. Na wakati huu, je, watu wanaabudu miungu ya Babeli pasipo kujua? Hayo tutaweza kuona kwa kina ili tuweze kujua haswa tuko katika msimamo upi. Tusije tukawa tuna sita sita kwa mawazo mawili, maana tutakuwa katika state ya Laodikia ambayo tutaona itakuwa namna gani. Ya sita, fundisho la sita, tunaongea kuna wajasusi wa Kiroma katika kanisa la Wasabato. Hey, ni akina nani? Maana hapa tutaweka mambo bayana, wajasusi tutawaweka wazi, hatuna la kuficha ila kuongea ukweli. So wajasusi hawa wa Kiroma waliingia wakati gani? Je, walibadilisha kanisa ama kunaenda namna gani? Usikose kutune in katika channel hii, maana utaona mambo mengi mengi ambayo hujaona. Tuko tayari kukashifiwa, hilo tunajua lipo. Hatutaogopa kutangaza ukweli, ukweli tutatangaza, ila tu tunaomba uweze kufuatilia tukitumia Biblia na roho ya unabii pia iweze kutufunulia zaidi. Fundisho la saba, Mark of the Beast na Seal of God, yaani muhuri wa Mungu. Hii, watu watakaopata muhuri wa Mungu itakuwa vile watu wanavyosema ama ni kinyume? Maana kuna madai mengi.
Wengine Sabato peke yake ndio muhuri wa Mungu, wengine wako na madai mengine, wengine wanasema muhuri ya Mungu na mark of the beast. Mara unasikia wengine wanasema, wanadai kwamba huduma namba tunapewa hiyo ni muhuri, vitu vya ajabu ajabu. Lakini katika hili tutaona kutumia Biblia na roho ya unabii itupe waziwazi nini haswa kinachojiri. Tunasema usikose kutune in kwa channel hii, na kama huja subscribe, subscribe ili tunapoanza hivi ukuwe wa kwanza kupokea. Fundisho lingine, church organization. Je, ni vizuri tuwe na organization kama ya General Conference ama tunastahili kuorganize church namna gani? Maana kanisa lazima likuwe organized. Litakuwa organized kivipi? Maana tusije tena tukaorganize church vibaya, shetani akaja tena akaliteka kuanzia juu tena akateremka. Fundisho la 9, health message. Unaweza jua kwamba haya yote tunapojifunza lazima ukuwe umefanya matengenezo katika afya. Unakula vibaya, unakula vyovyote vile unavyokutana navyo, ama umefanya matengenezo ya afya. Hili ni muhimu sana. Ujumbe wa malaika watatu, kumbuka, bila ujumbe wa afya inakuwa kazi ngumu ndugu yangu. Angalia katika health message, kwa nini tufanye matengenezo ya afya. Nikimalizia, lakini sikumalizia kabisa, ya 10. Ya 10 ni Mungu Baba. Hili fundisho pia lina utata. Wengi wanasema Kristo ndiye Mungu Baba na ndiye Mwana na ndiye Roho. Sijui wamechanganyikiwa kupitia wapi, bali Biblia itatueleza kwa kina. Mungu Baba, Mungu mmoja wa Biblia ni nani? Mwana ni nani? Maana kumekuja dhana mingi. Maana ukisoma John 17:3, Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo kuwa na knowledge ya Baba na Mwana ni uzima wa milele. Inaweza kuwa shetani ameshateka, ameleta knowledge nyingine ambayo si hiyo. Kwa hivyo tune in tunapoanza, usikose subscribe ili uweze kuwa notified mapema. Wapendwa, nashukuru kuongea na nyinyi na nawakaribisha katika hii channel kutoka Nakuru, Watchmen of Mount Zion. Asante.